Naam.
Wewe mwenyewe ni baba wa watoto wadogo sasa hivi, ndio maana nazungumza vizuri. Nimependa sana ulivyo toa introduction yako, nashukuru.
Naam. Tumefikia wapi mpaka hivi sasa? Juhudi kubwa mmezifanya kwa kitambo pamoja na wadau wengine, na taifa limekuwa katika muda kidogo kupiga hatua na kupambana. Hali ikoje? Na wewe ni mama kwa muda mrefu, unalitazamaje mama?
Nashukuru sana Amin. Kweli TAMWA, Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania, kimejitahidi sana kulizungumzia tatizo hili, lakini pia kuona kwa namna gani kwa pamoja tukiwa na vyombo vya habari tunaweza kupunguza kama sio kulitatua moja kwa moja.
Naam.
Kwa hiyo juhudi hizi zimeanza kitambo kidogo kama ulivyosema, ni kabla hata ya 2010, kuona ni kwa namna gani sisi kwa kutumia vyombo vya habari tunaweza kuhamasisha swala hili kwanza likaeleweka, na kwa sababu sisi hatuendi moja kwa moja kwa wananchi, tunatumia zaidi vyombo vya habari.
Naam. Naam.
Mara nyingi huwa tunaanza kwanza, kama tuna swala letu tunazungumza na wahariri.
Naam.
Kama wewe Amin.
Naam.
Wewe tunaamini ukiwa mhariri ukilielewa hili swala, ni rahisi tunapokuja sasa hatua ya pili kuzungumza na watangazaji wako na waandishi wako wa habari wanapoandika hizi habari kwa mfumo ambao sisi tunawafundisha namna ya kuziandika hizi habari, inakuwa rahisi sasa kwako wewe kama mhariri kuziweka katika namna ambavyo inatakiwa ili ziweze kusomwa na wananchi katika namna ambayo inawaelewesha zaidi, na kama ni kwenye TV kwa namna ya utayarishaji wa vipindi ambao utakwenda katika namna ambayo inaeleweka zaidi, na kama ni redio kuandaa kipindi ambacho mwananchi akisikiliza anakuwa na uelewa mpana zaidi.
Naam.
Kwa hiyo kwenye masuala kama haya, hizo ndio hatua ambazo huwa tunachukua ili kuhakikisha kwamba habari ambazo zinatoka zinakuwa na namna nzuri ya uelewa, yani zinaeleweka vizuri, lakini zinakuwa zimepewa mnyambuliko mzuri.
Naam.
Kama ni masuala ya si tu kuandika katika lugha nyepesi, lakini pia kuwa na uchambuzi, kuwa na chimbuko la lile swala, kuwa na maswali ambayo majibu yake yanaeleza vizuri lile swala. Yani kwa namna ya nzuri zaidi ni kwamba ujumla wake, kwa ujumla wake hili swala linakuwa limekwenda vizuri sana. Kwa hiyo tumefanya hayo kwa muda mrefu.
Naam.
Lakini pia kwamba tumefanya kazi na vyombo vya habari haina maana kwamba eti tulikuwa peke yetu.
Naam.
Kwa sababu nguvu inakuwepo kama mnakuwa wengi.
Naam.
Unajua msemo wa Kiswahili kwamba mnapokuwa wengi basi mambo yanakuwa mazuri, lakini mnapokuwa peke yako au wachache hicho kitu kinakuwa ni dhaifu.
Naam.
Kwa hiyo tuna mitandao ambayo tunashirikiana katika kufanya kazi hizi, na naweza nikasema tumepiga hatua, lakini tumepiga hatua, tunaona bado kuna kitu muhimu sana tunahitaji kukipata, nacho ni utashi wa kisiasa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo leo pale TAMWA, pale pale kwenye holi letu ambalo wewe unalifahamu ushafika kadhaa, tutakuwa na mkutano, na mkutano huu tumeshirikiana na ubalozi wa Canada hapa nchini.
Naam. Naam. Naam.
Kuanzia kwenye saa mbili mbili hivi. Mkutano huu wa siku moja utajadili kwa kifupi yale yaliyojiri katika kongamano la nchi za Afrika
Naam.
lenye mpango mkakati ambao unajadili namna ya kutokomeza mimba za utotoni. Na kongamano hili lilifanyika tu hivi karibuni mwezi Disemba huko Lusaka, Zambia, na kuna kijana wangu mmoja ambaye alihudhuria, na huyu kijana ndo hasa aliyekuwa mwandalizi wa huu mkutano ambao tutaufanya leo. Kwa hiyo tunahusisha wadau mbalimbali kama nilivyosema, hatuko peke yetu, ambao wanapigania haki za watoto ili kujadili ufanisi na kuangalia huu mpango mkakati ambao wenzetu wameuandaa kule Afrika, ni kwa namna gani sasa sisi tunaweza kuleta na kutafsiri katika mazingira yetu ya hapa Tanzania.
Naam.
Na tunatarajia basi kwamba katika mazungumzo hayo tunaweza tukapata njia tofauti tofauti ambazo kwa pamoja tukizingatia pia na huo utashi wa kisiasa ambao nimeuzungumzia unaweza kuharakisha upatikanaji wa kutokomeza ndoa hizi za utotoni.
Wa kisiasa. Naam. Mimba. Naam. Naam, na pengine hongereni sana kwa hatua ambayo mnaifikia na pengine mnajaribu kutafuta wadau na nguvu kubwa ya kufikia hapo. Umetaja utashi wa kisiasa unahitajika bila shaka. Wadau kutoka serikali na wadau wengine watasukuma zaidi ili sauti iweze kusikika, ili mambo yaweze kufikia. Pengine Eda Sanga, tungependa kufahamu swala la mimba za utotoni, ndoa za utotoni linazungumzwa sana. Na pengine zingezungumzwa athari zake katika jamii, nafikiri zingekuwa na mashiko sana, na hapo baadaye tutaangalia ni nani mwenye jukumu hasa la kupigia mbiu hili hasa kutokea kwenye jamii. Pengine athari zake katika jamii ni zipi?
Kwa kweli ni kubwa sana Amin. Ni kubwa kwa sababu kiwango chenyewe cha hao watoto ambao wanaingia katika ndoa za utotoni ni kikubwa. 28% ni kubwa sana. Sasa huyu mtoto anaingia katika mahusiano ya ndoa, kwanza hakuna ridhaa yake. Lakini pili, huyu mtoto ni mtoto, na mtoto anatakiwa autumie utoto wake kwanza ili aweze kupata amani na raha ambayo anatakiwa kuwa nayo. Yaani awe ni mtoto, sio katika utoto wake sasa abebeshwe majukumu sasa ambayo ni ya watu wazima bila maandalizi.
Naam.
Kwa hiyo huyu mtoto anapoingizwa katika masuala ya majukumu bila maandalizi, kuna athari kubwa sana kisaikolojia, kuna athari kubwa sana za kiafya, kwa sababu kwa vyovyote vile kutakuwa na muunganiko wake yeye na mwenza wake. Sasa katika muunganiko huu anaweza akapata ujauzito.
Naam.
Na wote tunafahamu kwamba ujauzito ni hatua ambayo mtu anaweza kuupata kama via vyake vya uzazi viko tayari kwa sababu hiyo.
Naam.
Vinginevyo ataweza ama kupata kichaa cha mimba au atakuja kupata fistula ambayo tunaizungumza sana, au anaweza tu kupata madhara mengine ya maradhi labda kama HIV au maradhi mengine ambayo yanatokana na ngono.
Naam.
Sasa kwa namna hii, mtoto ambaye tayari kisaikolojia ameshaathirika, mtoto ambaye kiafya tayari ameshaathirika, tunatarajia kwamba hata kama katika umri wake ule mdogo pengine alikuwa na ndoto zake kwa utoto ule ule kwamba akikua angependa awe labda mwalimu, awe labda daktari, awe rubani.
Naam.
Sasa maana yake ni kwamba zinapotea.
Ndoto zinapotea.
Na kupotea kule hakuishii kwake tu. Ni kwamba huyu kama angeandaliwa vizuri, kama uwekezaji kwenye masuala ya elimu yangekuwepo, kama uwekezaji katika masuala yake ya afya ungekuwepo, tungemwona kwamba ni mtu ambaye anakuja kushika majukumu katika namna ambayo ni sahihi. Huyu anakuwa ni mtu ambaye ana faida kubwa katika jamii, lakini hana elimu. Athari za kiafya ndio hizo, kisaikolojia maana yake ni kwamba mmetengeneza zezeta ambalo mwisho wa yote linaishia hivyo.
Naam.
Sasa sisi tunasema kama kina mama, kwa kweli hili linatusikitisha sana, kwa sababu tusingependa kuendelea kuwa na watoto ambao hatima yao sio kuwa wananchi stahiki wa taifa, wanakuja kuwa mazezeta.
Naam. Naam.
Hakuna mama ambaye anataka mwanaye aishie huko chini, hata kama yeye mwenyewe pengine hakupata fursa nyingi, lakini angependa basi mwanaye aweze kufika mbali zaidi.
Naam. Fike mbali zaidi.
Kwa hiyo tunaliona hilo kwamba ni tatizo litakuja baadaye kabisa kuwa ni bomu ambalo linaathiri taifa zima katika ustawi wake, lakini pia katika maendeleo yake. Kwa hiyo bomu hili sisi tunasema ni tatizo la kitaifa ambalo linahitaji utatuzi wa kitaifa. Ndio maana nasema hapa dhamira ya kisiasa ni muhimu sana.
Tugusie hapo hapo ulipoishia. Tunapozungumza dhamira ya kisiasa, tunalenga nini?
Tunachojaribu kulenga ni kuangalia kwa mfano sheria zinazomlinda mtoto. Nadhani unajua hizi sheria zipo. Kwa hiyo tunaomba hizi sheria ziweze kutumika ipasavyo kumlinda huyu mtoto, kwa sababu haya yote ambayo nimezungumza kwamba huyu mtoto 28%, maana yake ni kwamba wale wale ambao